Majina yangu naitwa Godfrey Lugoye. Mimi ni General Manager wa makampuni ya Mika Meats pamoja na Mikalile Trading. Hizi kampuni mbili zilianzishwa mwaka 2022 na zimeanza kufanya kazi mwezi Septemba. Kampuni hizi zimeanzishwa na wawekezaji kutoka Zambia pamoja na Tanzania, ambapo kwa pamoja kwa kutazama na kugundua mazingira rafiki sana ambayo yameweza kuwekwa na serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, tumefanikiwa kuanzisha biashara katika nchi ya Tanzania, na kwa namna ya kipekee sana kwa kipindi hiki kifupi tumefanikiwa kuipeleka kampuni katika level ya juu. Tumekuwa tunafahamika vyema na tumefikia watu wengi sana. Sasa katika kipindi hiki cha miaka mitatu tunaweza tukasema tumepata nafasi nzuri sana ya kufanya biashara katika mazingira rafiki, kiasi kwamba tunatazamia kuongeza zaidi uwekezaji katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye upande wa nyama ambapo tuna kiwanda cha kuprocess nyama pamoja na bidhaa zinazotokana na nyama kama sausage pamoja na nyama special. Haya yote ambayo tumeweza kufanikisha katika kipindi kifupi, tunaweza tukatoa shukrani zetu nyingi sana kwa uongozi wa rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, kwa sababu kumekuwa na mazingira mazuri sana kwa sisi kama wawekezaji kufanya biashara na kuongeza kufanya mipango mingi ya kutanua biashara zetu. Kwa hiyo nadhani kadri tunavyokwenda mbele na miaka mingine iliyobaki katika kipindi hiki na vipindi kingine atakachofanikiwa kuiongoza nchi hii, tunatazamia kupata nafuu zaidi katika mazingira mbalimbali ya uwekezaji ili tuweze kuongeza tija katika biashara na pia kuongeza ajira nyingi kwa Watanzania ambao wana uhitaji mkubwa wa kupata kipato. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika kipindi cha miaka mitatu cha Mheshimiwa Rais tumefanikiwa kuwa na mazingira bora sana ya kufanya biashara. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu, tumeweza kuwa na mazingira bora sana ya kufanya biashara, lakini pia tumekuwa na mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali za serikali. Tumekuwa tukihusishwa kwenye baadhi ya maamuzi na kutoa ushauri ili kuweza kuboresha mazingira kwenye mazingira yetu ya biashara. Pamoja na hayo, kampuni yetu katika kipindi hiki tumefanikiwa, tunayo pia biashara ya furniture ya samani za ndani, ambapo kwa upande mwingine ni kampuni nyingine ambayo imetoa pia fursa nyingine za ajira kwa Watanzania, lakini pia tumefanikiwa kusogeza huduma kwa mahitaji mbalimbali ya samani kwa watu majumbani, maofisini pamoja na serikalini, ambao tumefanikiwa kufanya biashara na baadhi ya taasisi za serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya haya na tunamtakia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan maisha mema, aweze kutuongoza na kututanguliza, kutuwezesha kuwa na mazingira haya tuweze kufanikiwa zaidi, na ili kuongeza na kuvutia wawekezaji wengi zaidi kutoka ndani na nje, ambao naamini itasaidia kuongeza kipato cha serikali na kutatua tatizo la ajira kwa Watanzania wengi wanaohangaika.